Tatu. Imeandikwa, inasema nini? Imeandikwa, Yohana anasema, kisha nikaona malaika akishuka kutoka mbinguni mwenye ufunguo wa kuzimu na minyororo mikubwa mkononi mwake, akamshika yule joka, yule nyoka wa zamani ambaye ni Ibilisi na Shetani, akamfanyia nini? Aha, akamfunga miaka 1000, akamtupa katika kuzimu, akamfunga, akatia muhuri juu yake. Aha, hata ile miaka 1000 ifanye nini? Ipate kutimia. Natumai umefika mstari wa 3. Aha, malizia.
Na baada ya hayo yapasa afunguliwe muda mchache.
Aha, sana. Sijui mbona kitu na katika katika. Tumesoma kwamba kuna wakati malaika alishuka kutoka mbinguni. Yohana anasema kisha nikamuona malaika akishuka kutoka wapi? Kutoka mbinguni, mwenye mnyororo mkubwa, akamshika joka, yule nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na nani? Na Shetani, akamfunga miaka 1000, akamtupa kuzimu hata itimie ile miaka ngapi? Miaka 1000. Itakapokwisha atafunguliwa. Haleluya! Kwamba kuna wakati Shetani atafungwa miaka 1000. Swali la kwanza kwa wale wageni, mtagundua kwamba kwa hii darasa nauliza maswali tena nayajibu. Haleluya. Nauliza maswali nikifanya nini? Nikiyajibu. Swali la kwanza, huu muda wa miaka 1000 ambao shetani anashikwa, ambao shetani anafungiwa kutupwa kuzimu, ilianza lini? Hii miaka inaanza lini? Mtumishi, nataka ukimbie kitabu ni cha Yohana, unipe 5 uanzie mstari wa 28 na 29. John chapter 5 verse number 28 to 29. Huu wakati ambao shetani anashikwa na malaika, anafungiwa na kutupwa kuzimu hata itimie miaka 1000. Hii miaka 1000 ilianza lini? Mtumishi, imeandika kitabu ni Yohana 5:28.
28 imeandika, Msistaajabie maneno haya,
Biblia inasema msistaajabie maneno haya, kwa maana saa yaja
kwa maana saa yaja, ambayo watu wote waliomo makaburini wataisikia sauti yake,
ambayo watu wote waliomo makaburini wataisikia sauti yake, nao watatoka makaburini,
nao watatoka, wale waliofanya mema ufufuo wa uzima,
wale waliofanya mema. Kwanza Biblia inasema wale waliofanya mema watatoka katika ufufuo gani?
Wa uzima.
Watatoka katika ufufuo wa uzima,
Na wale waliotenda mabaya kwa ufufuo wa hukumu.
Na wale waliotenda mabaya watatoka katika ufufuo wa nini? Wa hukumu. Niwaulize swali, Ngapi zimezungumziwa hapo?
1, 2.
Kwamba tuna ufufuo wa kwanza wa nini? Wa uzima, na wale waliotenda mema wafanye nini? Watafufuliwa katika ufufuo wa nini? Wa uzima, na wale waliotenda mabaya katika ufufuo wa hukumu. Haleluya! Kwamba tuna fufuo ngapi? Tuna fufuo mbili. Zisingekuwa fufuo mbili tofauti, Yesu asingezungumza akisitofautisha. Haleluya! Angesema tu ufufuo. Haleluya! Lakini anasema kuna saa inayokuja waliotenda mema watafufuliwa katika ufufuo wa uzima, waliotenda mabaya katika ufufuo wa nini? Ufufuo wa hukumu. Tuulize swali lingine, ni ufufuo gani ya kwanza na inatendeka lini? Kati ya hizi fufuo mbili, ufufuo wa hukumu na uzima, ni ufufuo gani ulio wa kwanza? Tumishi, kimbia kitabu ni Ufunuo. Ufunuo unipe 20 aya yake ya 6. Tumesoma kuna fufuo mbili, ufufuo wa hukumu na ufufuo wa uzima. Swali, kati ya hizi fufuo mbili ni ufufuo gani unaokuwa wa kwanza? Mtumishi, nipe habari.
Huo ndio ufufuo wa kwanza.
Huo ndio ufufuo wa kwanza wa nini?
Heri na mtakatifu
Heri na mtakatifu
ni yeye aliye na sehemu katika ufufuo wa kwanza.
Kumbe kuna ufufuo wa nini?
Wa kwanza.
Wa kwanza. Biblia inaposema kuna ufufuo wa kwanza, nini kinakuja akilini mwako? Nini kinakuja akilini mwako? Kama kuna ufufuo wa kwanza, inaenda tu sawa sawa kwamba kuna ufufuo gani? Kuna ufufuo wa pili. Haleluya.
Amina.
Na Biblia inasema huo ndio ufufuo wa kwanza. Heri na mtakatifu aliye na sehemu katika nini? Katika ufufuo wa kwanza. Endelea.
Inaendelea kusema, juu ya hao mauti ya pili haina nguvu,
Inaendelea ikisema, juu ya hawa waliona katika ufufuo wa kwanza, mauti ya pili hayana nguvu. Haleluya.
bali watakuwa makuhani wa Mungu
Bali watakuwa na makuhani
na wa Kristo, nao watatawala pamoja naye hiyo miaka 1000.
Aha. Kumbe kwamba kuna ufufuo wa nini? Wa kwanza. Na huo ufufuo wa kwanza ni ufufuo wa uzima. Ndio maana Biblia inasema heri aliye na sehemu katika nini? Katika ufufuo wa kwanza. Na Biblia inasema watatawala pamoja na Kristo miaka 1000. Mtumishi, rudi mstari wa 4 katika hiyo Ufunuo 20. Nipe mstari wa 4. Biblia inasema nini?
Kisha nikaona viti vya enzi,
Mtumishi, usiachiliange maiki. Tutakuwa tunaenda haraka. Kisha nikaona viti vya enzi,
wakaketi juu yake,
wakaketi juu yake,
nao wakapewa hukumu.
nao wakapewa hukumu.
Nami nikaona roho zao waliokatwa vichwa kwa ajili ya ushuhuda wa Yesu na kwa ajili ya neno la Mungu, na hao wasiomsujudia yule mnyama wala sanamu yake, wala hawakupokea ile chapa katika vipaji vya nyuso zao wala katika mikono yao, nao wakawa hai,
Tupe habari. Endelea. Tupe habari. Aha. Tupe habari. Aha, nini kikatendeka? Nao wakawa hai,
wakatawala pamoja na Kristo miaka 1000.
wakatawala pamoja na Kristo miaka ngapi? Kwamba ufufuo, kwamba miaka 1000 inahesabiwa wakati ufufuo wa uzima unafanya nini? Ufufuo wa uzima unatendeka, hao watakatifu wakawa hai, wakatawala na Kristo miaka ngapi? Miaka 1000. Kumaanisha nini? Miaka 1000 ya kufungiwa kwa shetani inaanza wakati ufufuo wa uzima unafanyika. Haleluya. Ufufuo wa uzima utatendeka lini? Tukijua ufufuo wa uzima unatendeka lini, ndipo tutapojua miaka 1000 inafanya nini? Inaanza kuhesabiwa lini. Haleluya. Lakini kabla sijalijibu hilo swali, hawa wengine ambao hawakuwa watakatifu, nini kiliwafanyikia wakati miaka 1000 inaanza kuhesabiwa? Tumishi, nipe Ufunuo 20 mstari wa 5. Inasema nini?
Mstari wa 5 imeandika,
Aha, imeandika
hao wafu waliosalia hawakuwa hai
hao wafu waliosalia hawakuwa hai
hata itimie ile miaka 1000.
hata itimie ile miaka 1000. Wacha nieleza jambo sasa kwa urahisi. Ufufuo wa uzima unafanyika. Haleluya. Katika Ufunuo 20 mstari wa 4 na 6. Ufufuo wa uzima unapofanyika, miaka 1000 inaanza kufanya nini? Inaanza kuhesabiwa. Haleluya. Wakati miaka 1000 inapotimia, wale waovu wanafufuliwa katika hukumu ya nini? Katika ufufuo wa hukumu. Haleluya. Sasa swali ni hili, huu wakati wa ufufuo wa uzima unafanyika lini? Ili tukijua wakati ufufuo wa uzima unafanyika, tutajua miaka 1000 inaanza kuhesabiwa lini. Huu ufufuo wa uzima unatendeka lini, mtumishi? Kimbie kitabu cha Wathesalonike, unipe Wathesalonike wa kwanza, unipe 4:16, tuone ufufuo wa uzima unatendeka lini. Kwa maana ufufuo wa uzima unapofanyika, wale watakatifu wanapofufuliwa wanaanza kutawala na Kristo miaka 1000 mbinguni. Swali ni hili, huu ufufuo wa uzima ulifanyika lini ama utatendeka lini, ili tujue miaka 1000 ya kufungiwa kwa shetani inaanza lini? Biblia inasema nini?
Kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko
Kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika nini?
na sauti ya malaika mkuu
Mkuu. Aha.
na parapanda ya Mungu,
Na parapanda ya Mungu.
nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza.
Kumbe ufufuo wa uzima unafanyika wakati Kristo anafanya nini? Anarejea mara ya pili. Haleluya.
Jana tulisoma kuja kwa pili kwa nani? Kwa Yesu Kristo. Wakati anakuja na parapanda na mwaliko mkuu wa malaika, huo ndio wakati ufufuo wa uzima unafanya nini? Unafanyika. Haleluya. Nieleza jambo. Nieleza jambo. Wakati Yesu anakuja, atavikuta vikundi vinne katika ulimwengu huu. Kwa nini nasema hivi? Munisikilize na munisikilize vizuri. Yesu anaporejea mara ya pili atavikuta vikundi vingapi? Vinne katika ulimwengu huu. Kikundi cha kwanza wazungu wanakiita the righteous dead, ama watakatifu wafu. Watakatifu wafu. Watakatifu waliokufa. Kikundi cha pili wazungu wanakiita the righteous living, watakatifu hai. Watakatifu hai. Kikundi cha tatu wazungu wanakiita the wicked dead, waovu wafu. Waovu wafu. Kikundi cha mwisho cha nne wazungu wanakiita the wicked living, kwa lugha nyingine waovu hai.
Hai.
Haleluya. Sasa swali ni nini kinatendekea kila kundi wakati Yesu anakuja? Tuanze na kundi la kwanza. Kundi la kwanza tukasema ni la kina nani?
The righteous death.
Watakatifu Watakatifu wafu.
Wafu.
Nini kinawatendekea wakati Yesu anakuja? Mtumishi, rudia hiyo Wathesalonike wa kwanza 4:16. Tuone hawa watakatifu waliokufa ndani ya Kristo, ambao walimtembea na Kristo katika maisha haya. Hata wengine tunaambiwa kwamba waliuawa kwa ajili ya imani yao. Wakati Kristo anarejea mara ya pili, nini kinawatokea? Nini kinawatendekea? Tupe habari.
Kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko,
Kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko
na sauti ya malaika mkuu
na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu,
na parapanda ya Mungu, nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza.
nao waliokufa katika Kristo wakati Yesu anarejea watafanyiwa nini?
Watafufuliwa kwanza.
Watafufuliwa kwanza. Kwamba wakati Yesu anarejea mara ya pili, waliokufa katika Kristo, watakatifu waliokufa, watakatifu wafu, watafanywa nini? Watafufuliwa. Haleluya. They will be resurrected. Watafufuliwa pasipo na mwili wa kuona mauti tena. Mngenielewa mngesema amina. Wacha nijisemee amina. Nini kinatendekea kundi la pili? Kundi la watakatifu walio hai. Najua watu wanafunza na wachungaji wanasema kwamba Yesu atakapokuja kila mtu lazima akufe kwanza. Si watu wamesemanga hiyo maneno? Acha tusikie kama watakaopatikana wakiwa watakatifu na ni wako hai, nini kinawatendekea? Hiyo Wathesalonike, nipe mstari wa 17. Hiyo Wathesalonike 4:17 inasema nini?
Kisha sisi tulio hai,
Biblia inasema kisha sisi tulio hai, tuliosalia,
tuliosalia, tutanyakuliwa pamoja nao,
tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu,
katika mawingu, ili tumlaki Bwana hewani.
Aha.
Na hivyo tutakuwa pamoja na Bwana milele.
Kumbe Paulo anasema sisi tulio hai na kusalia kuendelea kuwa nini? Kuwa hai, tutanyakuliwa pamoja na waliofufuliwa ambao ni watakatifu na tuende mawinguni kufanya nini? Kumlaki. Je, ni kweli watu wote lazima wakufe? Mtumishi, nipe kitabu cha Wakorinto. Ingia Wakorinto wa kwanza 15 anzia 51 kiteremka hadi 55. Wakorinto wa kwanza. Unajua kuna watu wanasema lazima kila mtu akufe kabla Yesu hajarejea mara ya pili. Je, ni ukweli lazima kila mtu akufe wakati Yesu anakuja? Mtumishi, anzia wa 51. Wakorinto wa kwanza 15:51, maandiko yanasema nini?
Maandiko yanasema, angalieni, nawaambieni ninyi siri,
Maandiko yanasema, angalieni, nawaambieni ninyi siri, hatutalala nini?
hatutalala sote, Sote,
Hatutalala nini?
Sote,
Aha, bali sote,
lakini sote tutabadilika,
lakini sote watakatifu waliokufa na watakatifu hai Sote tutafanya nini?
Tutabadilika kwa dakika moja, kufumba na kufumbua, wakati wa parapanda ya mwisho.
Tutabadilika. Aha. Kwa dakika moja, kufumba na kufumbua, wakati wa parapanda ya mwisho.
Maana parapanda italia
Maana parapanda italia, aha, na wafu watafufuliwa wasiwe na uharibifu, nasi tulio hai tutabadilika.
na wafu watafufuliwa wasiwe na uharibifu, nasi tutabadilika. 53.
Endelea mtumishi.
Maana sharti huu uharibikao uvae kutokuharibika,
Kumbe wakati Yesu anakuja anasema kwamba sharti huu uharibikao ufanye nini?
uvae kutokuharibika.
Uvae kutokuharibika. This mortal body shall wear immortality. Haleluya. Kwamba wakati Yesu anakuja, watakatifu lazima wapokee miili gani? Miili mpya ambayo imebadilishwa. Huu mwili unaozeeka, huu mwili unaopatwa na magonjwa, huu mwili unaopatwa na shida, upate kufanya nini? Kuvaa wa kutoharibika. Mngeelewa hilo mngesema amina. Lakini kwa sababu mwakuelewa, acha tuendelee tu.
Amina.
Aha.
Na huu wa kufa uvae kutokufa.
Na huu mwili wa kufa ufae kutofanya nini? Kutokufa. Aha.
Basi huu uharibikao utakapovaa kutokuharibika, na huu wa kufa utakapovaa kutokufa, hapo ndipo litakapokuwa lile neno lililoandikwa.
Tupe habari. Aha. Ataachia mtumishi, nitaieleza hilo baadaye.
Amina.
Kwamba wakati Yesu anakuja, watakatifu waliokufa wanafanya nini? Wanafufuliwa na miili iliyobadilishwa. Haleluya. Walio hai ni watakatifu walio hai wanafanywa nini? Wanabadilishwa. Wathesalonike katuambia hawa hivi vikundi vyote viwili vitapaa mawinguni kwenda kumlaki nani? Hakanyagi hapa chini. Haleluya. Wataenda kumlaki mawinguni. Wanapoenda kumlaki mawinguni, anawapeleka wapi? Hilo ni fungu la kawaida. Yohana 14 mstari wa kwanza hadi wa 3, msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niamini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuandalia nini? Mahali. Nami nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena. Nitakuja nini? Tena, ili mahali nilipo
nanyi muwepo.
Amukuelewa hilo. Mungelielewa hilo hata mungesema amina mpaka msimame. Lakini anyway ni sawa sawa. Yesu anawaombea wanafunzi wake katika Yohana 17:24, anasema ningependa mahali nilipo nao wapate kufanya nini?
Kuwepo.
Yaani Kristo anatupenda to an extent, angependa tupate kuwa na nani? Kuwa pamoja naye. Kwa hivyo wanapofufuliwa hawa watakatifu wote na wengine kubadilishwa, wanapaa mawinguni, kisha wanaenda wapi? Wanaenda kutawala pamoja na Kristo mbinguni kwa miaka 1000. Swali, hawa watakatifu waovu waliokufa, kwa sababu tulisema kuna kikundi cha waovu waliofanya nini? Waliokufa, waovu waliokufa. Wakati Yesu anakuja, nini kinawatokea? Nipe ile Ufunuo 20. Ile Ufunuo 20, nipe mstari wa 5. Tusikie nini kinawapata hawa waovu waliokufa. Tupe habari.
Hao wafu waliosalia hawakuwa hai.
Hao wafu waliosalia hawakufanya nini?
Hawakuwa hai.
Kumaanisha nini mtumishi? Hata achia hapo. Wakati Yesu anakuja, hawa waovu waliokufa hakuna kitu kinawatendekea. Haleluya. Wanazidi kuzalia wapi?
Makaburini.
Makaburini. Haleluya.
Amina.
Sasa swali, hili kundi la mwisho la waovu walio hai, wakati Yesu anakuja mara ya pili, nini kitawatendekea? Mtumishi, kimbia Wathesalonike wa pili, unipe aya yake ya kwanza, sura yake ya kwanza, aya ya 7 na ya 8. Wathesalonike wa pili, unipe sura yake ya kwanza aya ya 7 na 8. Nasema nini?
Imeandikwa, na kuwalipa 1:7.
Imeandikwa Aha, na kuwalipa,
Na kuwalipa ninyi mteswao raha pamoja na sisi
aha, hao wanaoteswa kwa ajili ya Kristo. Paulo anasema Mungu atawalipa raha pamoja na sisi watakatifu. Aha,
wakati wa kufufuliwa kwake Bwana Yesu kutoka mbinguni.
Wakati wa kufunuliwa. Yesu haendi kufufuliwa, Alishafufuliwa.
Kufunuliwa. Kufunuliwa, amina.
Wakati wa kufunuliwa, sio kufufuliwa.
Kufunuliwa, kufunuliwa. Nirudie.
Aha.
Wakati wa kufunuliwa kwake Bwana Yesu kutoka mbinguni pamoja na malaika wa uweza wake.
Aha. Tupe habari.
Katika mwili wa moto, huku akiwalipiza kisasi wao wasiomjua Mungu na wao wasioitii Injili ya Bwana wetu Yesu, watakaoadhibiwa kwa maangamizi ya milele, kutengwa na uso wa Bwana na utukufu wa nguvu zake.
Aha. Aha. Aha, endelea. Aha. Aha. Na achia hapo kwamba wakati Yesu anakuja katika utukufu wake, wale waliokuwa hapa chanzo tulisema atakuja katika utukufu wa nani? Atakuja katika utukufu wake. He will come with his glory. Huu utukufu anapokuja nao, wale ambao ni waovu walio hai wataangamizwa na maangamizo ya milele. Lakini niseme haya maangamizo sio moto wa jehanamu. Haleluya. Kwamba utukufu wa Mungu, mwanadamu aliye mwenye dhambi hawezi akastahimili utukufu wa Yesu akiwa katika hali yake ya uungu. Haleluya. Sababu moja ya yeye kuwa mwanadamu, Yesu alipokuja katika ulimwengu huu ni ili ile uungu wake na utukufu wake upate kufanya nini? Kufunikwa katika ubinadamu, ili mwanadamu apate kuwa na uwezo wa kumuona Mungu macho kwa macho.
Funuliwa.
Wakati Yesu anakuja, watakatifu wote waliokufa na walio hai wamekwisha kupewa miili mpya, basi utukufu wao wa Mungu wataustahimili. Lakini waovu kwa sababu hawajabadilishwa, utukufu wa Mungu utafanya nini? Utawaua waovu wote. Haleluya. Nani amenielewa mpaka mahala hapo? Tuendelee swali lingine. Sasa hii miaka 1000 tumeona watakatifu wote wako wapi? Mbinguni, si ni kweli? Waovu wote wamefanya nini? Wako makaburini, si ni kweli? Swali, hali ya ulimwengu huu itakuwa namna gani? Hali ya ulimwengu huu itakuwa namna gani? Tumishi, nipe kitabu ni Ufunuo 16, nipe aya yake ya 18. Tuone ulimwengu huu utakuwa katika hali gani wakati Yesu amerejea mara ya pili.
16.
Waovu makaburini, watakatifu mbinguni. Ulimwengu huu utakuwa wa namna gani kwa hii miaka 1000? Tupe habari.
Pakawa na umeme na sauti ya radi na radi,
Biblia inasema pakawa na umeme na sauti ya kuu ya radi,
na palikuwa na tetemeko la nchi kubwa,
na palikuwa tetemeko la nchi kubwa.
ambalo tangu wanadamu kuwako juu ya nchi hapakuwa namna ile, jinsi ilivyokuwa kubwa tetemeko hilo.
Aha, tupe habari, tupe habari.
Na mji ule mkuu ukagawanyikana mafungu matatu, na miji ya mataifa ikaanguka.
Aha, tupe habari. Na miji ya mataifa ikaanguka. Endelea.
Na Babeli ule mkuu
Ukakumbukwa. Aha, tupe habari.
ukakumbukwa mbele za Mungu, kupewa kikombe cha mvinyo ya ghadhabu ya hasira yake.
Aha, malizia.
Kila kisiwa kikakimbia,
Wakati Yesu anakuja, kila kisiwa kikakimbia,
wala milima haikuonekana tena.
hata milima haikufanya nini?
Haikuonekana tena.
Haikuonekana kwa tena. Kwamba wakati Yesu anarejea mara ya pili, kutakuwa na matetemeko makubwa na ngurumo na radi katika ulimwengu. Utaharibu ulimwengu, utapindua pindua ulimwengu. Mtumishi, kimbia kitabu ni Yeremia 25, unipe 33. Yeremia 25 mstari wa 33. Biblia inasema nini?
25:33.
Aha, Yeremia alipata kuonyeshwa jinsi ulimwengu huu utakavyokuwa wakati Yesu anarejea mara ya pili. Ufunuo anasema kila kisiwa kikakimbia na milima haikuonekana tena. Tupe habari.
Na waliouawa na Bwana
Ila anasema waliouawa na Bwana.
na waliouawa na Bwana siku ile watakuwepo,
Aha,
toka upande mmoja wa dunia hata upande wa pili, hawataliliwa wala kukusanywa wala kuzikwa, watakuwa samadi juu ya uso wa nchi.
tupe habari. Hawataliliwa wala kukusanywa wala kuzikwa. Achia hapo mtumishi. Tumesema kwamba waovu walio hai wakati Yesu anakuja watafanya nini? Watauawa na mwaliko wa Mungu, si ni kweli?
Watakuwa samadi.
Lakini wanapouawa hakutakuwa na mtu wa kufanya nini? Wa kuwalilia na wa kuwazika. Haleluya. Kwa hivyo katika ulimwengu kwa ile miaka 1000 watakuwa wametapakaa wapi? Katika dunia hii, katika uso wa nchi. Haleluya. Mtumishi, kimbia Isaya. Kimbia Isaya 24 unipe mstari wa kwanza na mstari wa 3.
Aha, inasema nini? Isaya 24 mstari wa kwanza na wa tatu, kisha utaingia mstari wa 19 hadi 22. Tuangalie hali ya ulimwengu huu itakuwa namna gani. Tupe habari kwa wepesi.
Tazama, Bwana ameifanya dunia kuwa tupu,
Tazama, Bwana ameifanya kwa wakati wa miaka 1000. Tazama, Bwana ameifanya dunia kuwa tupu. Aha.
aifanya ukiwa,
Aifanya hiyo dunia kuwa ukiwa, kwamba Bwana anapokuja ataipindua pindua.
aipindua
Aha.
na kuwatawanya wakaao ndani yake.
Na kuwatawanya wakao ndani yake. Umefika mstari wa 3. Aha.
Watatu inasema, dunia hii itafanywa tupu kabisa
Wa tatu inasema dunia hii itafanywa tupu kabisa, kwamba wakati Yesu anakuja itaharibiwa kabisa kabisa.
na kuharibiwa kabisa,
Aha.
maana Bwana amenena neno hilo.
Maana Bwana amefanya nini?
Amenena.
Amesema, amenena neno hilo. Mtumishi, kimbia fungu la 19 hadi 22, nasema nini? Tupe habari.
19 imeandikwa, dunia kuvunjika,
Imeandikwa ikisema dunia kuvunjika, Itavunjika sana wakati wa kuja kwa Yesu.
inavunjika sana. Dunia kupasuka, imepasuka sana.
Dunia kupasuka, Itapasuka sana wakati Yesu anakuja.
Dunia kutikisika, imetikisika sana.
Dunia kutikisika, Itatikisika sana wakati wa kurejea kwa pili kwa Yesu Kristo.
Dunia inalewalewa kama mlevi,
Dunia inalewalewa kama mlevi,
nayo inalewalewa kama machela, Na mzigo wa dhambi zake utailemea, nayo itaanguka, wala haitainuka tena.
Tupe habari. Nayo Aha. Tupe habari mpaka 22. Aha.
Tena itakuwa katika siku hiyo,
Tena itakuwa katika siku hiyo,
Bwana ataliadhibu jeshi la mahali palipo juu katika mahali palipo juu, na wafalme wa dunia katika dunia.
Aha, tupe habari. Tupe habari.
Nao watakusanywa pamoja kama vile wakusanywavyo wafungwa katika shimo, nao watafungwa katika gereza.
Tupe habari. Aha, kisha wafanyiwe nini?
Na baada ya muda wa siku nyingi
Na baada ya muda wa siku nyingi watafanyiwa nini?
Watajiliwa.
Watajiliwa. Kwamba Yesu anasema wakati atakuja atawaharibu wale waovu, na Biblia inasema watakusanywa kama watu wakusanyavyo, na baada ya muda wa siku nyingi watafanywa nini? Watajiliwa. Baada ya miaka 1000 watafanya nini? Watajiliwa. Mtumishi, kimbia Yeremia 4 uanzie 23 uteremke hadi 27. Tuangalie hali ya ulimwengu itakuwa namna gani. Tumeangalia dunia itakuwa utupu, dunia itavunjika, dunia itaharibiwa, itapinduliwa juu chini. Mungu ataifuruga dunia hii, itawachwa ikiwa tupu. Kutakuwa na watu wametapakaa, watu wamekufa, wanyama wamekufa, itakuwa inaoza, inanuka, imeharibika vibaya sana kwa hii miaka 1000. Tupe habari.
Mstari wa 23.
Inasema nini? Yeremia 4:23.
Naliangalia
Aha.
Naliangalia nchi.
Kumbe Yeremia alipewa uwezo wa kuangalia, akasema na aliangalia nchi. Kumbe alikuwa anaangalia wakati wa hii miaka 1000. Na aliangalia nchi.
Na tazama, ilikuwa ukiwa.
Aha. Aha. Kumbe alipoangalia ilikuwa ukiwa, hakukuwa na mtu ndani yake.
haina Watu.
Aha.
Naliziangalia mbingu,
Na aliziangalia mbingu,
nazo zilikuwa hazina nuru.
Tupe habari.
Naliangalia milima,
Na aliangalia milima, na tazama, ilitetemeka,
na tazama, ilitetemeka, na milima yote ilisogea huku na huku.
Milima yote ilisogea huku na nini na huku. Tupe habari.
Nikaangalia na tazama,
Nikaangalia na tazama,
hapakuwa na mtu hata mmoja.
Kumbe hakukuwa na mtu hata mmoja. Kwa nini? Watakatifu wako wapi? Wako mbinguni. Waovu wako wapi?
Kaburini.
Makaburini. Kumbe aliangalia hapakuwa na mtu hata mmoja. Tupe habari.
Na ndege wote wa angani wamekwenda zao.
Na ndege wote wa angani wamekwenda zao.
Nikaangalia na tazama,
Nikaangalia na tazama,
shamba lililozaa sana lilikuwa ukiwa.
Ile shamba ambalo limezaa sana liko na hata na miti mizuri, lilikuwa nini? Lilikuwa tupu, lilikuwa ukiwa.
Ukiwa.
Aha.
Na miji yake yote ilikuwa imebomoka mbele za Bwana
Na miji yake yote ilikuwa imepomoka mbele ya Bwana
na mbele za hasira yake kali.
Tupe habari.
Maana Bwana asema hivi,
Na maana Bwana asema hivi,
nchi yote itakuwa ukiwa,
nchi yote, dunia yote itakuwa ukiwa,
lakini sitaikomesha kabisa.
Lakini hataikomesha kabisa. Haleluya.
Kwamba Bwana amesema huo wakati hata jua halitafanya nini? Halitamulikisha dunia hii, hata mwezi na nyota zitafanya nini? Hazitatoa nuru. Dunia ilikuwa ukiwa, ilikuwa katika hali mbaya sana, lakini anasema hata ikomesha nini? Hii kabisa. Is not going to plot this world out of existence. Hallelujah. Kwamba si ataiondoa ulimwengu isiwepo, itaendelea kuwepo, lakini itakuwa imefanya nini? Imeharibika vibaya sana katika wakati huu wa miaka 1000. Haleluya. Nikuulize swali unayenisikiliza, ingekuwa wewe ndio Mungu kwa huu wakati wa miaka 1000, ungemweka wapi shetani? Eh? Ingekuwa wewe ndio Mungu kwa hii miaka 1000, ungemfungia wapi?
Duniani.
Ungemweka kwenye hiyo ulimwengu wenye amekuwa akiharibu haribu, si ni kweli? Ili apate kuona yale mabaya amekuwa akifanya. Na in fact hapo hapo katika ulimwengu ulioharibika ndio Mungu atafanya nini? Atamuweka kwa hiyo miaka 1000. Mtumishi, kimbia ile Ufunuo 20, unipe mstari wa kwanza hadi wa 3. Tupe habari. Ufunuo 20.
Kisha nikaona malaika akishuka kutoka mbinguni.
Kisha nikaona malaika akishuka kutoka mbinguni, mwenye ufunguo wa kuzimu, ana mnyororo mkubwa mkononi mwake, akamshika yule joka, yule nyoka wa zamani, ambaye ni Ibilisi na Shetani, akamfunga miaka 1000, akamtupa katika kuzimu, akamfunga, Tupe habari,
mwenye ufunguo wa kuzimu, na mnyororo mkubwa mkononi mwake, akamshika yule joka, yule nyoka wa zamani, ambaye ni Ibilisi na Shetani, akamfunga miaka 1000, akamtupa katika kuzimu, akamfunga, akamtia muhuri juu yake, asipate kuwadanganya mataifa tena, hata ile miaka 1000 itimie.
tupe habari, Hata achia hapo mtumishi. Biblia inasema akatupwa kuzimu. Kwa wasoma kizungu, jina linatumika hapo ni bottomless pit. Watu wanafikiria ni shimo fulani Mungu amechimba ataenda kufanya nini? Kutupa mtu hapo. Hapana. Hilo jina kwa Kigiriki linaitwa Abyssos. Na hilo jina ndilo ambalo Isaya ama Yeremia linatabiriwa katika ama linafasiriwa katika kile kitabu cha Yeremia 4:23, wakati Yeremia anasema naliona ulimwengu ulikuwa ukiwa. Na hilo jina Abyssos liliwahi kutumika katika kitabu cha Mwanzo. Mtumishi, kimbia Mwanzo unipe 1 mstari wa 2. Aha. Tupe habari.
Imeandika.
Imeandika ikisema nini?
Nayo nchi ilikuwa ukiwa.
Nayo nchi ilikuwa ukiwa. Hilo jina ukiwa katika hapo ndilo linaloitwa Abyssos, ambalo katika Ufunuo limetabiriwa nini?
Tena utupu.
Kuzimu ama bottomless pit. Umenielewa? Aha, nayo ilikuwa nini?
Nayo ilikuwa utupu.
Hata achia hapo. Kwamba jinsi dunia ilikuwa kabla ya kuumbaji, hivyo ndivyo Mungu atairudisha, na hapo hapo katika huo ulimwengu ndipo shetani atafanya nini? Atafungiwa. Haleluya. Nieleze mambo machache katika hicho kitabu. Tunaona kwamba malaika akashuka kutoka mbinguni akiwa na mnyororo mkubwa akamfunga shetani. Haleluya. Ni malaika yupi anaweza akamshinda yule joka? Utakapojisomea nyumbani, kitabu ni Ufunuo 12 mstari wa 7 hadi 9, utagundua kwamba kulikuwa na vita mbinguni. Mikaeli na malaika zake wakafanya nini? Wakapigana na yule joka, naye akapigana na nini? Na malaika zake, nao hawakushinda, na wala mara pao hapakuonekana wapi? Mbinguni. Kumbe huyu malaika anaye uwezo wa kumshinda yule joka ni Mikaeli. Haleluya. Na huyo Mikaeli sio mwingine, ni Yesu Kristo.
Bali ni Yesu Kristo.
Yeye peke yake ndiye ana uwezo wa kufanya nini? Wa kumshinda shetani. Lakini Biblia ikasema akamfunga mnyororo. Ja, niseme hivi, nilieleza ile jambo. Shetani ama malaika wote walioanguka na wasioanguka wote wameumbwa kwa hali gani? Mtumishi, nipe kitabu ni Zaburi 104 mstari wa 4. Hujafika huko, Biblia inasema hivi katika lugha ya Kizungu unapoanzia mstari wa kwanza.
Wafanya malaika zake kuwa pepo
Aha. Huwafanya malaika zake kuwa pepo
na watumishi wake kuwa moto wa miali.
Kumbe malaika ni nini? Ni kama upepo. Haleluya. Kwa hivyo hakuna mnyororo halisia, mnyororo wa kawaida unaweza ukashika ukafunga upepo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini huu mnyororo unaomfunga shetani mnyororo upi? Kwa mfano, wacha niwape mfano wa kueleweka. Niko hapa na ufanya ujumbe, si ni kweli? Mtu rafiki yangu leo hii anipigie simu, aniambie kesho nataka tusafiri tuende wapi? Mombasa. Lakini nitamwambia Ningeenda na wewe lakini nimefanya nini? Nimefungika kidogo, si ni kweli? Acha niwaulize, kuna minyororo imenifunga hapa. Ni kumaanisha nini? Hali nilionayo kwa saa hii ifanya nini? Haiwezi ikaniruhusu. Are we together? Na huo wakati shetani kazi anayoipenda kuifanya ni kuwadanganya wa ulimwengu. Haleluya. Lakini wakati huo hatakuwa na mtu wa kufanya nini? Wa kumdanganya. Na jambo lingine, atakuwa confined to this world alone, kwamba atakuwa atalazimishwa akae wapi? Akae katika ulimwengu, hataweza kutoka kuelekea sayari yoyote. Haleluya. Na wakati atakuwa kwa ulimwengu, nini kitakuwa kinamtendekea huyu shetani? Mtumishi, kimbia Isaya unipe 14 mstari wa 15. Isaya 14 anzia mstari wa 15, Biblia inasema nini?
Lakini utashushwa mpaka kuzimu,
Sasa Biblia inamzungumzia Lusiferi unapoanzia mstari wa 12. Lusiferi alikuwa ni shetani ambaye jina lake linamaanisha mbeba mwanga, lakini utazushwa mpaka kuzimu,
mpaka pande za mwisho,
mpaka pande za mwisho za dunia.
za shimo.
Aha, tupe habari 16 hadi 20.
16. Wao wakuonao watakukazia macho,
Kwamba wale watakatifu watakapokuwa mbinguni, wao wakuonao shetani akiwa katika hiyo hali kwa miaka 1000, Biblia inasema watakukazia macho. Tupe habari.
watakuangalia sana,
Watakuangalia sana wale watakatifu wakiwa mbinguni. Aha.
wakisema, je, huyu ndiye aliyeitetemesha dunia?
Watasema nini? Je, huyu Lusiferi ama shetani ndiye aliyeitetemesha dunia? Tupe habari.
Huyu ndiye aliyetikisa falme,
Huyu shetani ndiye aliyetikiza falme,
aliyeufanya ulimwengu ukiwa,
aliyeufanya ulimwengu ukiwa, aliyeipindua miji yake,
akaipindua miji yake, asiyewafungua wafungwa wake waende kwao,
Kumbe watamshangaa huyu ambaye hakufungua wafungwa wake walio kaburini wafanye nini? Waende kwao mbinguni.
Waende zao.
Tupe habari.
Wafalme wote na mataifa wamezikwa wote kwa heshima,
Aha, huo wakati wafalme wote na watu wote watakuwa wamezikwa kwa heshima hapa kaburini.
kila mmoja ndani ya nyumba yake mwenyewe.
Tupe habari.
Bali wewe umetupwa mbali na kaburi lako,
Lakini yeye hatakuwa amekufa, bali wewe umetupwa mbali na kaburi lako,
kama chipukizi lililochukiza kabisa, kama vazi la wale waliouawa, wale waliochomwa kwa upanga, wale washukao mpaka misingi ya shimo, kama mzoga ulionyang'anywa, ulionyagwa chini ya miguu,
Tupe habari. Aha. Tupe habari. Aha. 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 Ulionyagwa. Aha. Aha.
hutaungamanishwa pamoja nao katika mazishi, kwa maana umeiharibu nchi yako, umewaua watu wako, kizazi chao watendao uovu hakitatajwa milele.
Aha, tupe habari. Tupe habari. Aha. Aha, umefika 20.
Imefika 20.
Achia hapo. Kwamba wakati wa huo miaka 1000 atakuwa hapa chini. Na swala la kumweka hapa chini, Mungu atampa muda wa kujifikiria sana. Sio kwamba ata muda wa kuungama. Shetani muda wake wa kuungama ulikufanya nini? Ulikwisha kufungwa. Sasa atakuwa na muda wa kujifikiria, muda wa kuangalia yale ambaye ametendesha huu ulimwengu. Wakati huo ataangalia aone kuna mtoto mmoja hapa alikuwa tayari karibu anafanya nini? Uamuzi wa kubatizwa, wa kuokolewa, lakini akakataa. Kisha sasa huyo kwa bahati mbaya akafa bila nani? Bila Kristo. Anapopita anaangalia nini? Anaangalia mzoga wake, atakuwa anacheka. Nasema haka nilikadanganya, angalia sasa kako wapi? Kako hapa, kamepotea, kawezi okolewa tena. Kuna yule mtu labda alikuwa karibu kufanya uamuzi wa kuokolewa, labda alikuwa ni mzee akakataa kabisa. Shetani atakuwa anapita akiangalia mzoga wake, anafanya nini? Anacheka, anasema haka kabisa kangeokolewa, kangefungwa kwa ajili ya umilele, lakini kalisikiza sauti yangu. Sasa kako wapi? Anasema haka kanangoja kuchomwa na mimi pamoja. Hiyo ndio itakuwa kazi ya shetani miaka 1000. Swali, miaka 1000 itakapokuwa imekwisha, nini kitatendeka? Mtumishi, nipe Ufunuo 20 mstari wa 4. Tumalizie tunapokaribia kumaliza. Tupe habari kwa wepesi.
Inasema
Inasema mstari wa 5.
Watano.
Aha.
Hao wafu waliosalia hawakuwa hai
Hao wafu waliosalia hawakuwa hai.
hata itimia ile miaka 1000.
Achia hapo kwamba ile miaka 1000 inapotimia sasa wanafanya nini? Wanafufuliwa. Hawakuwa hai hata itimie nini? Ile miaka 1000. Ile miaka 1000 inapokwisha sasa wanafanya nini? Wanafufuliwa. Haleluya. Sasa wanapofufuliwa, msiseme haleluya, hawa hata hawafai kufufuliwa. Anyway, watafufuliwa baada ya miaka 1000.
1000.
Sasa wakati wamefufuliwa, nini kinaendelea? Ingia mstari wa 7, hiyo Ufunuo.
Mstari wa 7.
Aha.
Na hiyo miaka 1000 itakapokwisha,
Na hiyo miaka 1000 itakapokwisha,
Shetani atafunguliwa,
Biblia inasema shetani atafanya nini? Atafunguliwa. Nini kinachomfungua shetani? Hajakuwa na watu wa kufanya nini? Wa kudanganya. Sasa watu wamefanya nini? Wamefufuliwa. Amepata kazi. Amefanya nini? Amefunguliwa. Amefunguliwa. Tupe habari.
atoke kifungoni mwake, naye atatoka kuwadanganya mataifa walio katika pembe nne za nchi,
Aha. Naye atatoka kuwadanganya mataifa walio katika pembe nne za nchi. Natumaini kwa dakika 5. Aha.
Gogu na Magogu, kuwakusanya kwa vita,
Gogu na Magogu kuwakusanya kwa vita.
ambao hesabu yao ni kama mchanga wa bahari.
Kumbe watakaopotea watakuwa maelfu na elfu na elfu mara elfu mara elfu, watakuwa ni wengi, ni kama mchanga wa nini? Wa bahari. Aha.
Wakapanda juu ya upana wa nchi.
Hata achia mtumishi nieleze jambo. Najua watu wanaposikia Gogu na Magogu wanashangaa hawa ni akina nani. Utakaposoma kitabu ni Ezekieli 38, usome mstari wa 2, mstari wa 8 na wa 9, utagundua Gogu na Magogu walikuwa ni maadui wa watu wa Mungu. Haleluya. Na katika kitabu kimoja ambacho kimeandikwa na Waadventista kinaitwa Bible Commentary Volume 7 page 882, Ellen G. White anaandika akisema Gogu na Magogu wanaashiria watu wote wa vizazi vyote ambao hawakuokolewa. They represent all the lost of all generations. Hao ndio wanaitwa nani? Gogu na Magogu. Haleluya. Akawakusanya wote katika nini? Katika wakati huo. Endelea mtumishi, tunapomalizia.
Mstari wake wa 9.
Aha.
Wakapanda juu ya upana wa nchi,
Wakapanda juu ya upana wa nchi,
wakaizingira kambi ya watakatifu.
Kumbe kulikuwa na kambi ya watakatifu. Utakapojisomea nyumbani kitabu ni Ufunuo 21 mstari wa 2, utagundua kambi ya watakatifu ni ile Yohana alisema, tazama naliona mji wa Yerusalemu ukifanya nini?
Ukishuka.
Ukishuka kutoka mbinguni. Kumbe hii kambi ya watakatifu ni mji wa Yerusalemu, kwamba baada ya miaka 1000 kutimia, mji wa Yerusalemu utafanya nini? Utashuka kutoka mbinguni. Na unaposoma kitabu cha Zekaria 14 mstari wa 4 kwamba itakaposhuka itasimama katika mlima wa nini? Wa Mizeituni, Mount Olives. Haleluya. Sasa ndio wao waliofufuliwa waovu wakapanda waende kuizingira nini? Waende kuizingira kambi ya watakatifu. Haleluya. Nieleze jambo hapo ambalo haliko hapo, lakini ningependa ukimbie Wafilipi 2 mstari wa 9. Wakati wamezunguka, wameenda kulizunguka kambi la nini? La watakatifu, na wanaenda na nia ya kupiga ule mji, kwa maana shetani amewadanganya. Anawaambia mimi ndio nimewafufua, na anawaambia wale walio katika mji ni wachache kutushinda sisi. Mnanielewa? Sasa tuende tufanye nini? Tuende tuwapige. Hapa tumefufua maprofesa, hapa tumefufua wapiganaji hodari, hapa tuko na vita zana za vita za ambazo ni kali sana. Tuko na nuclear warheads, tuko na atomic bombs, tuko na mabunduki makali. Tuende tufanye nini? Tuende tuwazingire kambi la watakatifu, tupate kuwapiga na kufanya nini? Na kuwaangamiza. Kwa maana mimi nimesoma maandiko, hiyo ni Lusiferi anawaambia. Ninajua hii ndio nafasi yetu ya mwisho. Tusipowapiga, ninajua moto utatoka wapi? Utatoka mbinguni. Kwa huo wakati kitu kitakachofanyika ni hiki: kiti cha enzi cha Mungu kitawekwa, na wakati kitawekwa, hao waliopotea hapa nje nini watafanya? Mtumishi, nipe hiyo ile andiko, Wafilipi 2 anzia mstari wa 9. Baada ya hayo maneno utaenda ujisomee katika Isaya natumai 45:23.
Na bado utayapata katika Warumi 14 mstari wa 11. Lakini ningependa tusome ile andiko kwa sababu ya muda. Aha, tumalizie.
Kwa hiyo tena Mungu alimwadhibisha mno,
Aha, kwa hiyo tena wakati Yesu alitolewa hapa ulimwenguni, Mungu alimwadhibisha mno, akamkirimia jina lile lifanyalo nini?
akamkirimia jina lile lipitalo kila jina,
Lipitalo kila jina. Tumishi, soma haraka.
Oh, sawa.
Aha.
Ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe,
Ili kwa jina la Yesu kila goti lifanye nini?
lipigwe, la vitu vya mbinguni na vya duniani
Lipiwe. Aha. Vitu vya mbinguni ambao ni malaika, na vitu vya duniani na vya nchi na vya chini ya nchi.
na vya nchi na ya nchi chini ya nchi, na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo
Tupe habari. Na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana kwa utukufu wa Mungu Baba.
ni Bwana kwa utukufu wa Mungu Baba.
Kwamba wakati Yesu atakuwa wamekuja kuzingira ile kambi la watakatifu, kitu cha enzi cha Yesu Kristo kinawekwa na shetani na malaika zake walio mbinguni, malaika na sisi tuliookolewa tulio watakatifu, kila mtu atapiga goti mbele ya nini?
Amina.
Mbele ya kiti kile cha enzi, na atakiri kwamba Yesu ni Bwana wa nini? Wa mabwana. Na watasema kwa kweli hukumu zako ni za kweli na ni za haki. Ni kweli ulijaribu kutuokoa, tukafanya nini? Tukakataa kuokolewa. Hata shetani mwenyewe atakiri kwa kweli, Yesu ulijaribu kuniokoa, lakini sikupenda kufanya nini? Sikupenda kuokolewa. Nini kikafanyika? Unapomalizia, hilo ndio fungu la mwisho katika Ufunuo. Hilo Ufunuo, hilo ndio fungu la mwisho nimefunga. Nini kikafanyika? Hilo Ufunuo, ingia mstari wa 9.
Ufunuo 20 mstari wake wa 9 inasema, wakapanda juu ya upana wa nchi,
Aha. Inasema nini? Sasa hawa waovu wakapanda juu ya upana wa nchi, wakaizingira kambi ya watakatifu na mji huo uliopendwa ambao ni Yerusalemu.
wakaizingira kambi ya watakatifu na mji huo uliopendwa. Moto ukashuka toka mbinguni ukawala,
Wakati sasa wamesimama, shetani anasema nini tunafanya sasa? Mbona tunapiga magoti? Wakasimama kwenda kupiga vita. Wakati huo moto ukafanya nini? Moto ukashuka kutoka mbinguni ukafanya nini?
ukawala
Na huo ndio moto wa Jehanamu.
wajana.
Sijui nani anasema mimi ningependa kupatikana katika lile kambi la nini? La watakatifu. Kwa maana nje ya kambi la watakatifu moto wa jehanamu unafanya nini? Utakupata kule nje. Itakuwa kama wakati wa Nuhu, walio safinani ndio waliookolewa, walio nje walifanya nini? Waliopotea. Ni akina nani wanasema Mungu, kwa upendo wako na kwa neema yako unisaidie sana nisipatikane kule nje ya mji ule mtakatifu, bali nipatikane ndani ya nini? Ya ule mji watakatifu, ili Kristo anaporejea mara ya pili nipatikane katika ufufuo wa uzima, nipate kuenda na wewe, nikae na wewe kule mbinguni kwa miaka 1000. Wangekuwa wamefika juu katika miguu yao. Tuombe. Angekuwa amesimama. Tunaomba. Baba yetu mwema, unayetupenda kabisa kabisa, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Kwa maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ahukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Amwaminie huyo mwana hahukumiwi, asiyemwamini amekwisha kuhukumiwa. Mungu, naomba sisi tulio hapa na watakaosikiliza sauti hii, hata kuitazama sauti hii, naomba wasaidie sana Mungu, wapate kushinda dhambi, wapate kumwamini huyu mwana ambaye ni Yesu Kristo, waanze kutembea na yeye, wamfuate mwana kondoo popote aendapo, hata akitupeleka kule mbinguni tuwe tunaandamana na yeye, ili tusije tukapotea katika maangamizi ya Jehanamu, tusije tukapotea pamoja na shetani, bali tuokolewe. Kristo, nawaombea sana wanaosikiza sauti hii, wasiifanye mioyo migumu. Jambo lolote lisije likawazuia likasimama kati yao, baina yao na Kristo, wakamwaibikia Kristo, wakaudharau msalaba, wakapotea. Naomba utusaidie sana tupate kufanya matengenezo katika maisha yetu, tupate kukuandama siku zote, ili tupate kuokolewa na wewe.
Naomba kipindi kinachokuja uweze kukibariki, na sisi wote utubariki, na watu wote wanaokaa juu ya nchi uwabariki. Endelea, neema yako izidi kutuongezea na kutujaza. Ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Mungu atubariki.